Msimamo ili Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Msimamo ndio unawaponya watu. Msimamo ndio unasababisha Mungu akubariki. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego tuliowasoma kwenye kitabu cha Danieli 3 mstari wa kwanza mpaka 30. Hawa jamaa nimewaambia walikuwa na msimamo, walisema kama mbwai na iwe mbwai, sisi hatuwezi kuabudu miungu ya wewe Nebukadneza ulioisimamisha na sanamu lako, hatutaabudu. Kama ni kufa kwenye moto tufe. Na Mungu alivyoona hiyo hali, Nebukadneza mwenyewe alishangaa. Mungu akaingia kwenye ile tanuru la moto. Walipotupa kwenye moto, Mungu akaingia kuwasaidia. Alivyoingia kuwasaidia, hata Nebukadneza aliyeamuru watupwe kwenye moto akabaki ameshangaa. Sikiliza, utawashangaza watu kwa sababu ya msimamo wako. Mungu atakavyokutendea watu waliokupinga, watu waliokucheka, watu waliokuwekea vikwazo watabaki wanashangaa kwa sababu Mungu amekuinua, na amekuinua kwa sababu ya msimamo wako. Amini, amini, ninakwambia Mungu anataka watu wenye msimamo. Alo, unaposema nimeokoka, okoka kweli, sio tena unaanza kuyumbayumba. Ukishawishiwa kidogo tu tayari umeshaingia mkenge. Kwa namna hiyo Mungu anakushangaa, hata shetani anaendelea kukutesa. Ndio maana tunapata watu ambao leo, mara leo ameokoka, mara kesho ameanguka, mara leo ameokoka, mara kesho ameanguka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hana msimamo. Asubuhi ya leo, ili Mungu akuinue, weka msimamo mwana Mungu. Mungu atakuinua. Amini, amini, ninakwambia. Sema amen. Wakati